Akampeleka madrasa, akamlea katika dini, akamuandaa. Haya aliyoyafanya duniani mzazi yanakwenda kumsaidia mwanawe na yeye mwenyewe baba wapi? Akhera. Lakini yalifanyika wapi? Duniani. Aliandaa hapa, na ndiyo maana wa alaisa lil insani illa, kwamba hakuna kitakachomfaa mwanadamu akhera isipokuwa ni kile kile ambacho mwenyewe alichakalika nacho duniani. Sasa mtoto anapomwombea dua babake, sio katika sa'yul walid? Manake baba kamlea mtoto katika maisha ya dini, mtoto kaelewa thamani, anamuombea dua nani? Babake. Hii ni katika sa'yahu, kayaandaa mwenyewe baba, hayajatokea tu kama uyoga. Wewe kama umetengeneza watoto hawakukumbuki, hawakuombei dua, hiyo mitoto yako hujawatengeneza. Lakini watoto wako ukiwatengeneza watakuombea dua. Shekhe, tengeneza wanao, watakuombea dua, watakutolea sadaka. Ukienda katika Turi aya nambari 21 pale, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyatuhum biimanin alhaqna bihim wama alitnahum wama alatnahum wama alatnahum, thalasu qiraat min amali. Wale wote walioshika imani ya sawasawa wakakilea kizazi chao, kizazi kile kikafuata nyayo za wazee wao ya dini, Mungu anasema tutawakutanisha pamoja. Ina maana uliwalea watoto, watoto wakafata nyayo, si ndio hivyo eh? Sasa yule aliyepungua anajaziwa, ndio maana tutawakutanisha pamoja peponi. Lakini hayo uliandaa wapi? Duniani. Andaa duniani yakakufae akhera, usingojee akhera. Katika riwaya imekuja Imamu Nafi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yarfa'u darajata al-abdi al-mu'mini fayaqulu ya rabbi anna li hadha fayaqulu Allah istighfari waladika laka. Mwenyezi Mungu atainyanyua daraja ya mtu muumini mpaka itafika wakati mwenyewe atashangaa, ya Rabbi, nimepataje daraja hii? Lakini mtu mwenyewe ananyanyuliwa nani? Muumini. Shika hapo, sio mtu tu. Dirisa sema mtu, daraja ya nani? Muumini. Ya Rabbi, nimepata pata aje? Taambiwa hiyo ni kwa sababu ya zile dua alizokuwa anakuombea mwanao. Si umemwandaa mtoto, ndio unavuna tena. Kama vile umemfundisha mwanao, umemlea katika adabu, kapata kazi, kila mwisho wa mwezi analeta kiroba cha unga, si ndio hivyo? Unakula matunda yako. Basi vile vile mtoto umemlea katika maisha ya dini, anakuombea dua kaka, anakuombea kaka, anakuombea, toboa istighfari waladika laka. Sasa hebu muache mwanao tu anahangaika na buzuki, ukifa hakujui kama kafa paka tu, paka hana hitima wala 40 wala tatu. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe maneno. Kuja katika Sunani ya Abi Daud, nikitaka kukuabudu maneno hayo yapate kuwa ndiyo ibada, na nikiwa na shida maneno hayo hayo yawe ndiyo dua. Mungu anamwambia ya Musa, innahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Unataka maneno Musa? Basi maneno nakupa hayo hayo, ukiyatamka ni ibada, na ukiwa na shida maneno hayo ni dua. Ya Musa, innahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Musa kwa lugha za Wanengereko ananyirika, anamwambia ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna hadha. E Mungu, waja zako wote mpaka kina Mziwanda anasema haya maneno mpaka watu wana nini nani wadogo wadogo. Mimi mtume nataka maneno special kwa mtume haya, kila mtu anasema haya, hata mbonde anasema haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Mungu anamwambia Musa, ya Musa, lau anna samawati sab'a wal ardina wa man fihinna fi kiffati mizanin wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fi kiffati mizanin la rajahat bihinna la ilaha illa Allah. Musa, usinyirike, sio madogo hayo.
Ningeikusanya mbingu saba zote na ardhi saba na vyote vilivyomo, milima, watu, miti, meli, boti, magari, yote ningekusanya pamoja, nikaweka upande mmoja wa mzani, alafu la ilaha illallah peke yake nikaweka upande wa pili. Basi la ilaha illallah ingezidia uzito vyote vilivyokuwa upande wa pili. Sasa unamuona mtu anasoma la ilaha illallah tahlili ndio nini? Ndio dua gani? Musa aliomba akapewa hiyo. Umeelewa vizuri eh? Kama Musa aliomba yawe dua, at the same time ni nini? Ibada. Mungu anamwambia innahu la ilaha illallah. Hayo dua, hayo ibada. Hujaelewa tu. Natoa macho tu. Ipo katika Sunani ya Abi Daud. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, mzazi hataweza kumtoa mrithi, kumsaidia, kumuokoa mwanawe, wala mauludun, na wala hataweza mtoto huwa jazi na walid, eti yeye awe ndio na uwezo wa kumuokoa mzazi wake, shay'an, hata kidogo. Inna wa'da Allahi haq, nichezeni tu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli tupu, hadanganyi. Ameahidi kwamba katuleta duniani, atatuchukua tena eh? Akituchukua tutazikwa, ikesha taturudi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ile aya usichukulie talqini tu ile aya. Kutokana na udongo tuliwaumbeni, ndio asili ya baba yenu Adam. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya udongo tutarudisheni tena. Wa nu'idukum fiha, taqdima haqu ta'khir Wa fiha nu'idukum wal asl wa nu'idukum fiha, na tutawarejesheni tena kwenye udongo. Wa minha nukhrijukum, ay wa nukhrijukum minha, na tutawatoeni tena kutoka udongoni, tutawarejesha tena. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Kama kweli ahadi ya Mwenyezi Mungu, fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwadanganye maisha haya ya kilimwengu, yasiwadanganye. Ishi, tumia dunia, lakini la msingi angalia, ma huwa algharadhu sami li khalqi llahi lana, lipi lengo mama Allah kutuumba? Sina maana usitumie baisikeli, bodaboda, gari, boti, kwa sababu dunia, maisha ya dunia haya, tutembee tu kwa miguu. Sina maana hiyo. Panda, tumia usafiri, fedha ipo, gari, ndege, bodaboda, tumia sawa sawa, eh? Tumia, tumia, lakini isiwe kuwa gharadhukum sami dunia, isiwe target yenu kuu ni dunia. Tuitafute dunia kwa ajili ya akhera, tusiitafute dunia kwa ajili ya dunia. Naelewekwa? Tunaitafuta dunia kwa ajili ya nini? Tusiitafute dunia kwa ajili ya dunia. Unatafuta fedha za halali ili ukishiba unaabudu, una uhakika, na hata ukiomba dua una uhakika, si ndio hivyo eh? Lakini unatafuta fedha uitumie kwenye dini, kwa maelekezo ya dini. Ndio yale niliyosema yale, mwaka mzima unakwisha, Muislamu hujawahi kuwasaidia hata watu watano Waislamu wenzio, mwaka mzima, we dini bado. Hata hiyo hiyo kiasi chako kidogo ulichokuwa nacho, una 5,000, kwani huwezi kumnunulia mtu unga kilo moja? Shekhe, shida zinatofautiana, si ndio? Usijiweke wewe wa kupokea tu. Mtume kafundisha kwamba mkono wa juu wa kutoa ndio una kheri kubwa na baraka kubwa mbele ya Allah kulikoni mkono wa chini wa kufanyaje, wa kupokea. Kwa hiyo pamoja na hali yako duni kimaisha, sawa, pokea, lakini pia na wewe jitengenezee na misingi ya kufanyaje, ya kutoa pia. Mungu kawasifu Waislamu wa kweli. Moja katika sifa zao waumini wa kweli ni zipi? Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili. Sasa utafanya wewe kiasu aksi kama umekaa darasani. Waumini wa kweli kwenye kipato chao, wa fi amwalihim, na kwenye kipato chao haqqun ma'lum, kuna fungu maalumu hilo lipo.
Lisaili wal mahrum, kwa wenye shida wakaomba na wale ambao wamenyimwa tabia ya kuomba, wameona wakae, tunaona kwamba huyu anahitaji msaada, unamminyia pembeni, anapata 5,000 na yeye siku ile, na ndio unaona inakuja Idi kesho kutwa, sio kesho, sijui lini, kesho kutwa, sijui mwakani. Na watu wananitukana kimoyo moyo, mwakani tena tena, siandamishi mwezi mimi bwana, usipate tabu ya kutukana. Taban yale wenzio, hicho hicho kidogo alichokupa Allah. Nilisema majuzi yale, Mungu hajawahi kuumba riziki ya peka yako, Hajawahi kuumba riziki ya ulichokipata, toa walau kiduchu, muangalie mwingine. Haya, umeshindwa watu wote, hata kwenye familia yako, hata babako, hata mama yako, hata dada yako, hata kaka yako, hata shangazi yako, hata mmoja kwenye familia yako akawa amekula kupitia ulichokipata. Uona roho ngumu. Abedi, ukipata kumbuka wenzio, sio unaongeza maiki tu za kurikodia. Toa. Sasa mwingine tu analeta ujanja, nimempa, umempa. Kuna dada mmoja, Mungu sikasema bwana kutoa, nimempa dada mmoja. Huyu dada mmoja nani? Awala yake, yaani kwa awala yake anasema ndio katoa sadaka. Wewe umewekeza ukahudumiwe, sio hiyo hiyo, haimo. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasiwadanganyeni kabisa. Fala taghurranna, nunu taukidi thaqila, Yasiwadanganye kabisa kabisa ninyi nini? Alhayatu dunya, maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum, na wala asiwadanganyeni kabisa, billah, kuhusu Mola wenu. Nani? Algharuru, faulu mubala, yule mdanganyifu mkuu. Algharuru, asiwadanganyeni kuhusu Allah, yule mdanganyifu mkuu. Mdanganyifu mkuu ni nani? Ibilisi. Ibilisi ndio mdanganyifu, muongo mkuu. Waongo wote rais wao nani? Ibilisi ndio shekhe wao, ndio maana akaitwa gharuru. Yaani hilo ndio kiboko ya waongo wote. Allah atunusuru katika janga hilo. Huyu asiyetudanganya, asituletee utapeli. Akafunga Allah sura hii, Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah anayo peke yake ilmu ya kiyama, kwamba nini peke yake hajampa mtu hiyo. Elewa? Ilmu ya kiyama anayo yeye Allah. Wa yunazzilu lghaitha, na yeye ndiyo anayeleta mvua njema. Alghaith, kuna ghauthu na ghaithu, kuna ghaithu na nini? Ghauthu. Ghauth ni mtoa msaada, ndio ghauth. Ghaithu ni mvua njema isiyokuwa ya kuharibu mali. Hapa Mungu hasemi wayunazzilu lghautha, bali wayunazzilu alghaitha. Na hiyo ametumia ni mudhari alhasil litajaddudi walistimrar, dawaman huwa fa'ilu wala yafalu dhalika ghayruhu. Yunazzilu alghaitha, na yeye ndiye anayeteremsha. Wale wengine Kiswahili chao anayeteremshaga, kuna watu wa Kiswahili chao ga, na ndiye anayeteremshaga, na ndiye huwa anayeteremsha mvua bora. Wa ya'lamu ma fil arham, na anajua kile walichobeba wake zenu katika mifuko ya uzazi. Wa ya'lamu ma fil arham, kwamba humu kuna mapacha watatu, wawili wamebandana, wameachia mmoja atakuwa mnene ya anajua kila kitu, atakuwa kiziwi, bubu, wa ya'lamu ma fi al arham, na yeye ndiye anajua yaliyomo ndani ya mifuko ya uzazi, kuna nini, mimba kweli au kindumbenda? Mengeleko sisi watu Matumbi wanajua neno kindumbenda. Tumbo kubwa unaweza kusema ana mimba, miaka inaenda ajifungulie, tunaita kwetu sisi kindumbenda. Sasa nyinyi Wapemba mtasema kwenu mnahitaji Na wale watani wangu wa Makonde watasema kwenu mnahitaji, sisi tunaita kindumbenda. Kama ana mimba linakuwa tu, halina mtoto. Sasa Mungu anajua mule kuna nini. Kama benki ya watu wameweka vitu vyao tutajua huko, lakini Mungu anajua sasa hivi kuna nini. Wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Wama, wanasema wenye inna nafya bima a'dhamu minan nafyi bila, inna nafya bima a'dhamu minan nafyi bila. Kanusho linalotumika kwa ma ni zito zaidi kuliko ni kanusho kwa kusema wala tadri. Kasema wama tadri, amekanusha kwa ma. Sasa kanusho likija kwa ma linakuwa ni kubwa zaidi kuliko ni kanusho kwa la. Sio wala tadri, bali wama tadri. Nafsun ni nakiratu ta'mim au tanwinu ta'mim, ndio neno nafsun. Na haijui nafsi yoyote ile madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kabisa yoyote madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kwamba nini itafanya kesho. Hakuna nafsi hiyo inayojua kwamba nini itafanya, hakuna hata mmoja anayejua, ni mipango tu. Watu wa tauhidi wanasemaje? Al-abdu fi tafkiri warabbu fi tadbir. Al-abdu fi tafkir warabbu fi tadbir. Mja yupo katika mipango, kufikiria na mipango, ili nitanunua kanzu tatu, watoto wangu jinsi mbili mbili, nitafanya hivi, mwanangu nataka nimpeleke akasome international school ile kule ile. We yako mipango, lakini warabu fi tadbir. Allah ana muda wa kufikiria, shehe, muda anaendesha dunia, anafanya tu. Wewe unapanga, Mungu anafanya anachotaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sina hivyo? Hamuna mtakachokitaka kikatimu isipokuwa ni kile kile alichokitaka ya Allah mlezi wa kila kitu. Akikitaka Mungu kinakuwa. We kazi yako ni kuomba tu, lakini muendesha dunia ni nani? Allah. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na haipo nafsi yoyote inayojua ni kitu gani itafanya kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na hakuna nafsi yote inayojua ni katika nchi gani, kijiji gani, kitongoji gani itakufa. Hayupo anajua wapi atakufa. Wewe utabaki kusema tu nikifa nkaziko kwetu Rufiji, si utangulie nakusumbua watu hapo. Maanake kuna watu wengine yale maneno nkaziko nyumbani yanawavuruga wao, wanadhania wasiyatu halin hukmuha ka wasiyati malin, wanajua wasiyatu hali hukumu yake inafanana na wasiyatu mali. Wasiyatu mali munafadhun wujuba in tammat shurutuha, lakini wasiyatu halin unaangaliwa na mazingira. Umesema baba nikazikwe nyumbani Mbwera, ukifa si tunaangalia tuna uwezo, kama hatuna uwezo tunakupeleka hapo, wala usitusumbue. Hatuwezi tukaingia madeni eti kausia. Dini haiko hivyo, si mnanielewa? Tutakwenda kukuzika kama tumeridhia na uwezo tunao. Uwezo hakuna, tunakupeleka Mbuyuni hapo, miguu saba tumefika. Msianze kuchukua madeni eti baba kausia tukamzike nyumbani Msanga Ngongele. Hiyo ni wasia tu hali, ni tofauti na wasia tu mali. Kwa hiyo hakuna ajuae ni katika nchi gani, mkoa gani, wilaya gani, kata gani atafia, hayupo anayejua. Inna Allaha alimun, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kujua kila kitu. Ulizaliwa wapi, Mwaka gani, mwezi gani, tarehe ngapi, saa ngapi, anajua. Alimun, lakini pia khabir, anapata habari ya kila mipango yenu, anajua. Alimun bikulli ma yahusu linsani, anajua kila kinachomhusu mwanadamu, lakini khabirun bikulli ma yufakiru linsanu, Allah anapata habari kila anachokipanga mwanadamu, kinachomuhusu mwanadamu anakijua. Wa kullu ma yufakiru linsanu ya'lamu, na kila anachokifikiri mwanadamu, anachokipanga mwanadamu Allah anajua. Inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimun khabirun. Wallahu.